Amen.
Amen.
Amri kuu. Mzee wa Yesu, nabii mwonaji.
Ndio.
Roho Mtakatifu awe nanyi makuhani wa Kristo. Amri kuu.
Eh?
Mtaalamu wa sheria anamuuliza Yesu juu ya amri kuu nukta.
Mtaalamu wa sheria, eh?
Kujua ni ipi amri yenye nguvu kuliko zote mkato.
Eh?
Lakini walimtega nukta.
Ndio. Eh?
Yesu anajibu ni upendo kwa Mungu na kwa jirani nukta.
Eh? Jibu hilo ni upendo kwa Mungu na kwa jirani. Twende.
Kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 34 hadi 40. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Alama za fungua semi.
Eh?
Na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo mkato, walifanya shauri pamoja nukta.
Eh? Eh?
Mmoja wao mkato, mwanasheria mkato, akamuuliza mkato, akimjaribu nukta mkato, Mwalimu mkato, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu?
Eh. Ndio. Eh? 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 Eh. Eh? Eh?
Kiulizo.
Eh?
Akamwambia mkato, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote mkato, na kwa roho yako yote mkato, na kwa akili zako zote nukta.
Eh? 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 Eh?
Hii ndiyo amri iliyo kuu mkato, tena ni ya kwanza nukta.
Eh? Unaona?
Na ya pili yafanana nayo mkato, nayo ni hii mkato, mpende jirani yako kama nafsi yako nukta.
Eh? Eh. Ndio. Eh?
Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii nukta.
Eh.
Funga semi.
Endelea.
Bila upendo hamna kinachoweza kuendelea.
Eh? Ndio.
Kuna siri katika upendo, ndiyo maana Jesus yote anasisitiza sana nukta.
Eh? Eh?
Tumia nguvu zote, sio kiasi mkato.
Ndio.
Tumia moyo wako wote na roho yako nukta.
Eh?
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 9.
Eh?
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Eh?
Alama za fungua semi.
Eh?
Sikiza mkato.
Eh?
E Israeli nukta mkato.
Eh?
Bwana mkato.
Eh?
Mungu wetu mkato.
Eh? Eh?
Bwana ndiye mmoja nukta.
Ndio.
Nawe mpende Bwana mkato.
Ndio.
Mungu wako mkato.
Eh.
Kwa moyo wako wote mkato.
Ndio.
Na kwa roho yako yote mkato.
Ndio.
Na kwa nguvu zako zote nukta.
Eh?
Na maneno haya ninayokuamuru leo mkato yatakuwa katika moyo wako nukta mkato.
Ndio. Ndio.
Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii mkato.
Sawa.
Na kuyanena uketipo katika nyumba yako mkato.
Eh?
Na utembeapo njiani mkato.
Eh?
Na ulalapo mkato.
Eh?
Na uondokapo nukta.
Eh?
Yafumbe yawe dalili juu ya mkono wako mkato.
Eh?
Nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako nukta.
Eh?
Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako mkato.
Eh?
Na juu ya malango yako nukta. Funga semi.
Eh?
Waisraeli wanapewa amri kuu kwa ajili ya nyumba zao nukta.
Ndio. Ndio.
Kitu shetani huwa anapenda kuvuruga katika nyumba za watu mkato.
Eh?
Kwanza anapiga upendo msielewane nukta.
Eh? Eh?
Watu husema ninakataliwa na kila mtu kwamba ni roho ya kukataliwa.
Eh? Eh?
Hii kwa kiwango ni umenyimwa upendo ili uwe na msongo wa mawazo nukta.
Eh? Eh?
Kuiandika katika miimo ya nyumba ni kuhakikisha upendo haupungui nukta.
Eh? Ndio. Eh?
Roho ya mafarakano katika familia nyingi inawafanya wanakosa ufalme wa mbinguni na kujiona ni watakatifu, kumbe wao kwa wao hawapendani nukta.
Ndio. Hapo. Hapo. Hapo.
Amen.
Eh?
Patana na nduguyo.
Hapo kwanza inatosha.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasema